Haleluya. Ningependa niseme na wewe neno la Mungu ambalo nadhani litakusaidia sana sana. Tunapokuwa tunasoma ule mstari wa Yohana 3:16, kuna baadhi ya mambo ya msingi ambayo inabidi tuyaweke sawa. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda sana, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lazima tujifunze. Cha kwanza, tunaona maana halisi ya utoaji. Maana halisi ya utoaji. Utoaji wowote ule lazima msingi wake uwe ni upendo. Chochote tunachotoa bila upendo, chochote tunachotoa bila upendo hakiwezi kuwa na matokeo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Tunaona wazi moja ya sifa ya upendo ni kwamba haitaki vitu vyake. Haleluya. Haitaki vitu vyake. Maana yake unapotoa kwa upendo hautegemei kulipwa. Hiyo ndo maana yake. Haleluya. Unapotoa kwa upendo hauwezi baadaye yule mtu unapopishana naye ukaanza kutamka vile vitu. Nilikusaidia hiki na hiki, nilikupa hiki na hiki, nilikupa hiki na hiki. Huo sio upendo. Amen. So upendo wowote umeambatanishwa na utoaji. Ni kitu cha kwanza. Mungu alituonyesha yeye mwenyewe maana ya upendo. Lakini namba mbili, unaona akamtoa mwanawe pekee. Kwa maana nyingine, it is very possible 10,000 ulionayo ndo 10,000 pekee ulionayo. Huna pesa nyingine. Mungu anatufundisha hapa kwamba it doesn't matter una kiasi gani. Sometimes upendo wako utaonekana kwenye kutoa kile pekee ulichonacho. Ulichonacho pekee chenye thamani zaidi. Haleluya. Huo ndo upendo. Na Mungu mwenyewe anatufundisha kwa matendo. Upendo ni tendo. Baba yangu anapenda kusema hivyo. Haleluya. Sasa naendelea, inasema ili kila mtu amwaminie. Kuna conditions zinawekwa hapa ili amwaminie asipotee. Kumbe hii ilikuwa ni sadaka iliyotolewa, sio kwa sababu Mungu alitaka kitu fulani. Okay? Yaani manake alifanya jambo hili kwa ajili ya wanadamu. Haleluya. Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hakufanya namna hiyo ili apate chochote, kwa sababu yeye ni Mungu aliyeumba. Haleluya. Lakini alitaka sisi tusipotee. Lakini mwisho kabisa, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana nyingine, yoyote ambaye hajamwamini Yesu amepotea. Kwa sababu kila mtu amwaminie asipotee. That means kabla ya ujio wa Kristo wanadamu walikuwa wamepotea. Why walikuwa wamepotea? Walikuwa chini ya mauti. Dhambi ilikuwa inatawala maisha yao. Walikuwa wamepotea. Haleluya. Na kwa maana hiyo, njia pekee ya wewe kurudi ni njia inayojulikana kama kumwamini Kristo, kuokoka, kumtii huyu Yesu ambaye alitolewa sadaka kwa ajili yetu. Hakutolewa sadaka kwa ajili yake. Haleluya. Ndio maana tunaona miaka yote mitatu na nusu namna ambavyo anaishi katika mwili. Tunajifunza mambo mengi sana. Alitoa zaidi ya kupokea. Alitoa. Sifa ya kwanza ya Mungu ni mtoaji. That's why tunamwabudu. Ukitaka kuwa na mamlaka, my friend, mahali popote katika ulimwengu wa roho, lazima uwe mtoaji. Unatafuta upako, utaupata siku ukijua kanuni ya utoaji. Haleluya. Sasa ni jambo jema, ni jambo ambalo kila mmoja lazima alijue. Na kwa nini yote haya yalifanyika? Mungu alifanya yote haya ili tuwe na uzima wa milele. Unapoingia kanisani lazima ujue. Namba moja, ahadi ambayo Mungu ametupa kwa wewe kuokoka ni uzima wa milele. Lakini maandiko yanasema nini? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake na haki yake, na vingine mtaongezewa. Maana yake namba moja, uzima wa milele. Haleluya. Namba mbili, ufalme. Namba tatu ni hivyo vingine mtaongezewa. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu.
Ukishaweka hicho cha tatu, hivyo vingine vya kuongezewa nyumba, magari na nini, umevunja protocol. Shetani pekee ndo anaweza akafanya hivyo, kwa sababu kazi yake ni kugeuza mambo, na atahakikisha anakutesa kweli kweli. Utatoa kila aina ya sadaka. Kuna watu wametoa sadaka viungo vyao vya siri. Kuna watu wametoa sadaka watoto wao, wazazi wao. Wametoa sadaka vitu vya ajabu. Wengine wamegeuzwa kuwa mashoga. Nataka nikwambie njia rahisi sana ya kuelewa ni hiyo. Sasa lazima ujue kitu kimoja, kwamba sadaka ya Bwana Yesu msalabani ilikomesha sadaka ya wanyama. Ilikomesha sadaka ya wanyama. Kwa sababu Kristo alitolewa kama mwana kondoo. Haleluya. Lakini namba mbili lazima ujue, Yohana 3:16 inatuonyesha upendo wa Mungu kwetu kwa wanadamu. Nataka nikuulize, ikiwa upendo wa Mungu ulidhihirika kwa utoaji wa mwana pekee, upendo wetu lazima tudhihirishe pia kwa namna hiyo, kwa kutoa. Ndio maana hadi leo tunatoa sadaka. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Okay. Unatoa sadaka ili iweje wakati Yesu alishatolewa msalabani? Unatoa kama alama ya upendo kwa Mungu, kwa sababu hakuna upendo wowote bila kutoa. Haleluya. Na upendo ni tendo, upendo sio maneno. Ndio maana tunaona Mungu anatuonyesha kwa kutoa. Na wewe lazima umuonyeshe. Okay, Mungu ameonyesha. Okay, ngoja nikwambie. Hivi unajua kwa nini hakuna ibada bila sadaka? Kwa sababu kuabudu kwenyewe tu ni kujitoa. Umenielewa? That's why hakuna ibada bila sadaka. Unapotoa sadaka ndo tendo la upendo, kwa sababu kumwabudu Mungu ni alama ya kumpenda. Sio kadanganywa na injili hizi zingine. Haleluya. Okay, leo nakuuliza swali moja. Ikiwa Mungu alitoa sadaka ya mwanawe pekee kama alama ya kutupenda sisi, unatoa nini kwa Mungu kama alama ya kumpenda yeye? Nataka nikwambie upendo wa juu sana kwako utakuwa ni kutoa kile kitu ambacho unaona unacho pekee. Yaani ndo kitu pekee. By the way, uruhusiwi kutoa damu, lakini pale unapoona kwamba una 10,000 peke yake, huo ndo upendo wa Mungu ambao alimtoa mwanae wa pekee. Hili ni jambo ambalo ni vyema tukajifunza. Mungu akubariki sana. Nimeweka wazi jambo hili ili Roho wa Mungu amenifunulia jambo hili ili mimi na wewe tuweze kujifunza kitu kikubwa.